Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Mgombea urais kupitia chama cha Democratic Hillary Clinton amefunguliwa kesi kwa mauaji ya Libya ya mwaka 2012. Na Somalia yatangaza kufanya uchaguzi mkuu Oktoba 30 ambao utatanguliwa na uchaguzi wa bunge hapo Septemba mwaka huu. Sofia Kesi anakuja na taarifa zaidi.
Wazazi wawili wa raia wa Marekani waliouawa miaka 4 iliyopita nchini Libya wanamshutumu mgombea urais kupitia chama cha Democratic Hillary Clinton kwa kuchangia kutokea kwa mauaji hayo. Clinton, waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani kipindi ubalozi wa Marekani nchini Libya uliposhambuliwa. Patricia Smith na Charles Woods, ambao ni wazazi wa Sean Smith na Tine Wood, wamesema kuwa matumizi ya barua pepe binafsi zilichangia mauaji ya watoto wao. Msemaji wa kampeni za Hillary Clinton amepinga tuhuma hizo, ingawa kamati ya chama cha Republican inaweka wazi mabaya aliyotenda Hillary, jambo lalotia doa kampeni za uraisi. Uvamizi wa majeshi ya Kiislamu katika ubalozi wa Marekani uliwaua raia wanne wa nchi hiyo akiwemo balozi Chris Stevens. Na Somalia imetangaza kufanya uchaguzi mkuu Oktoba 30 mwaka huu, huku uchaguzi wa wabunge ukianza mwezi ujao. Tume ya uchaguzi ya FIEIT iliyofadhiliwa na UN imekutana na viongozi ikiwemo rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud. FIEIT ilithibitisha rasmi kuwa uchaguzi wa wabunge utafanyika kati ya Septemba 24 hadi Oktoba 10. Aidha, orodha ya wagombea wa urais itatolewa hivi karibuni, huku Rais Mahmud kugombea kiti hicho kwa awamu ya pili. Somalia ilizama katika vita mnamo mwaka 1991 baada ya mbabe wa kivita kumpindua rais wa wakati huo Mohamed Siad Barre. Wakati Somalia inajitayarisha kufanya uchaguzi mkuu wa 25 katika historia ya kidemokrasia, tishio la usalama bado ni changamoto kuu kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabab.